Hata mwana Simba yeyote kwamba Magoli ameweka. Wengi wanafiki mle. Magoli hana njaa. Umenielewa? Hata leo timu imesafiri, baadhi ya mzigo ameutoa yeye, kaiwezesha timu. Ila wale ambao ni wanafiki hawataki kusema ukweli. Hakuna nani mali nani amesema? Niaulize wewe mshabiki yote wa Simba au mwanachama yote wa Simba kama yupo aliyesema tunamshukuru Magoli pia kuchangia mchango wake. Wewe unafikiri Magoli alirudi pale kwa sababu gani? Baada ya kuona tayari mtikisiko, upepo umeanza kuchanganya, gari linapoteza mwelekeo, baba njoo. Au umesahau kipindi yule nani safiri wote kwa mara moja wap.
Kwa maana kwa kauli ya Magoli ndani ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa maana iko sahihi kabisa kuongea kwamba kuna baadhi ya viongozi hawaipendi klabu yao, kuna baadhi ya viongozi wanaicheka Simba endapo wanapofungwa. Hii kauli kama shabiki wa Yanga Afrika kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, nafahamu kwamba Simba anaenda kwenye mkutano mkuu tarehe 30, na hiyo tarehe 30 ndipo Simba anaposhuka dimbani mchezo wa raundi ya pili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuanzie hapo kauli ya Magoli.
Ni nzuri sana ile kauli. Zinashiriki michuano ya CAF, inatamani kuwa na mshambuliaji kama Prince Dube. Leo tunavyozungumza Yanga ana pointi 3 CAF kwa sababu ya Prince Dube Mpume. Simba hana, Azam hana, Singida hana. Nikimaanisha point, simaanishi point peke yake. Hata goli la offside hawana.
Yote Chebe acha hizo.
Kwani tunadanganya? Simba hata goli la offside hana. Azam goli la offside hana. Singida goli la offside hana. Kwa sababu gani wamekosa nafasi hiyo? Hawana mshambuliaji kama Prince Dube Mpumelelo. Ligi leo inazungumza, imetoa wawakilishi wanne kwenye mashindano ya CAF. Inapata heshima kupitia Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube Mpumelelo ameweka goli, ameipa Yanga pointi 3. Faida ya kuwa na mchezaji mwenye maono ya mbali. Watu walikuwa wanataka kututoa mchezoni. Prince Dube Mpumelelo hafai, striker gani? Mshambuliaji wa ovyo ajui. Tukaambia msituhamishe kwenye reli. Wana Yanga ni watu wa football, tunajua. Tulikuwa tunajua kazi ya Prince Dube Mpumelelo anapokuwa uwanjani. Sio tunaangalia tu anapokosa nafasi. Lakini anakosa nafasi zake. Alikuwa anapiga shoot off target. Alikuwa anapaisha mipira. Analenga golikipa. Maki ana target nzuri, ila bahati mbaya golikipa anajua kucheza na mguu wake. Ndio maana kuna wakati tukawa tunamuita Prince Dube Mpumelelo okota. Wewe bado ni mali, wewe ni mtu ambaye utatuvusha. Na niliwaambia Prince Dube Mpumelelo kwenye michuano ya CAF ndio atakayefanya vizuri. Hatimaye Mungu ameanza kujibu na kuwadhalilisha wale wachambuzi wanafiki wasiojua mpira na waandishi ambao walikuwa wanamchafua Dube. Leo amekaa kimya, utafikiri ngedere kafyata mkia. Umenielewa? Kwa hiyo lazima kwanza tumpe heshima. Na leo Prince Dube Mpumelelo tunaenda kucheza na JS Kabylie. Kuna timu ilikuwa inaongea sana. Kuna kipindi nilikuwa nasikia maneno mengi.
Kana nani hao?
Oh, Yanga kama timu kubwa haijacheza na timu kubwa, timu ambazo zenye ushindani barani Afrika. Tukaambia tutajieni, hujakutana na vigingi vya Waarabu. Tukaambia Waarabu tumewapasua sana. Sio watu wa kushindana nao sisi. Mkipangwa kwenye kundi gumu nyie hamtoki. Tumepangwa kundi la Waarabu. Mtupu mweusi mimi peke yangu. Kidume natamba na ninawapasua. AS FAR Rabat nimempiga ambaye ana kirekodi miezi 11 amecheza takriban mwaka mmoja hajafungwa na timu yoyote Afrika hii. Lakini mimi nimeenda kumfunga. Uongo kweli? Naenda kukutana na JS Kabylie ambaye bingwa zaidi ya mara 3 kwenye kombe la CAF. Naenda kumfunga nyumbani kwake, watu watashangaa. Yanga hii ndio Yanga hii ndio tunachanja mbuga. Tukifunga JS Kabylie leo tunakuwa na alama 6. Tunakuwa tunatafuta alama 4 tuende robo finali. Wenzio hata moja anashindwa kuitafuta.
Kana nani hao?
Wamesafiri kwa mafungu mafungu, utajua wewe. Waandishi ngoja.
Shahidi
Kwani unabisha? Si wachezaji wengine wamesafiri jana saa 7 usiku 15. Wachezaji 7 wanasafiri leo mchana.
una ushahidi?
Sasa unabisha.
Na ushahidi?
Uandishi ndio ushahidi upo. Mimi si nilikuwepo airport pale. Na hesabu wachezaji 15. Viongozi wameenda wawili wa mwanzo. Wengine wanasafiri leo. Wanaenda kuungana na wenzao. Kisa nini? Hela baba, njaa mbaya. Watu kauli ya kishujaa, kauli yenye mashiko. Kwa mtu anayejua kutafakari, kauli ile imeongelewa kiume ile. Wengi si wanafiki, wanaogopa. Hans Poppe akiwa mzima, waliokuwa wanaiwezesha Simba si Hans Poppe na Resort Magoli. Au mmesahau? Mnajitoa ufahamu hapa. Nini cha kufanya? Njoo. Wakamchukua, kuna mzee mwingine yule nani, naye bwana njoo tuzungumze lugha moja hapa. Hali imeshakuwa tofauti. Umenielewa? Kwa hiyo lazima tufike sehemu tukubaliane kwamba ndugu zetu hali ni mbaya. Ila tunapozungumza mpira wa Tanzania tunazungumza Yanga. Umenielewa? Tunazungumza Yanga anafanya vizuri nje ndani. Leo tunaenda sisi kihistoria Yanga ndio ilitumika kukomboa uhuru wa nchi.
Yanga hiyo.
Nani anayebisha
Mwaka gani?
uhuru? Ngoja kwanza nikwambie.
Hamna, nimenunua bando tu la kawaida.
Kafuatilia Mwalimu Nyerere wakati anapambania uhuru wa nchi, alikuwa anatumia timu gani? Ila kuna timu ya makaburu ilikuwa inataka iende kwa nchi ya wanyang'anyi.
Nikitoka huko.
Sisi tukasema haiwezekani. Tukapambana, nchi leo tunazungumza uhuru. Sasa leo tunakwambia tupo kwenye kundi la Waarabu, tunatakiwa tukomboe mpira wa Tanzania. Na Yanga nikwambie jambo moja, 2022-23 ndio timu ya kwanza Tanzania inaonyesha njia kwamba inatakiwa tusiishie robo finali, tunatakiwa tuishie finali. Ndio timu ya kwanza inawafungua Tanzania akili. Mara kuna timu ilikuwa inasema kula ugali kwa mchuzi wa nyama ndio mafanikio. Tukaambia is never. Wewe huo ni maskini wako na njaa yako. Inatakiwa ufike finali. Mimi nilinyimwa kombe kwa figisu. Wanasema kanuni. Yeye kanyimwa kombe, kakosa kombe. Hapa ni amani. Yaani umeletewa kombe, ulale nalo, fanya unalotaka. Tafuta dhahabu kama inakaa sehemu yenye kelele. Haitaki. Haitaki. Uchumi unaotaka kuwa bora lazima ukute sehemu yenye utulivu. Simba walikosa lile kombe, utulivu ndani ya klabu yao haupo. Lile kombe lingetoka kule lingeenda wapi? Nakuuliza, lingeenda wapi? Angehifadhi nani? Wewe wangeuana wewe na wewe. Umenielewa? Ila lile kombe tungecheza Yanga. Walai bismillah, Yanga tungelileta kombe hapo. Wazi kaleta ujinga na sisi kule tulinyimwa kwa figisu. Ndio maana hata rais wa FIFA alisema hizo kanuni zirudieni. Hizo kanuni ni za unyonyaji. Inakuwaje bingwa goli mbili na aliyekosa goli mbili? Hiyo ni haki ya wapi? Simba amefanyiwa hivyo hapo ni amani. Tulalamike leo, tuandike barua. Watanzania tunaonewa. Alinyimwa goli lipi? Goli lipi? Sema wewe hapo. Goli lipi? Alipigwa kule ugenini akaja akapigwa na nyumbani. Chali hoi mwanaume. Umenielewa? Leo tunaenda kupambana tena kwenye nchi za Waarabu. Lazima tushinde. Tulete heshima ya ligi yetu. Tunaposema ligi nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, lazima Yanga tushinde ugenini. Tunaposema Tanzania tuna ushindani bora, lazima itokee timu ambayo inakuwa role model. Role model wa mpira wetu Tanzania ni Yanga. Leo tumeenda ugenini tunashinda. Wenzetu watacheza Jumapili. Umenielewa? Watacheza
Mtani wako.
tani na nani anafungwa ovyo?
Mtani wako.
Ngoja, unafungwa nyumbani aibu. Hapo najiita mkubwa. Tena aliyemfunga, naomba nikuulize. Ile timu iliyomfunga Simba ipo nafasi ya ngapi kwenye renki za CAF? Wao wanajiita ukiwa nafasi ya 5 wewe ni bora. Aliyemfunga Simba yuko nafasi ya ngapi?
Wao wanasema kutangulia sio kufika.
Kimeumana. Sikiliza. Simba havuki yale makundi. Amini. Amini.
Sisi Yanga kwa safari kwa ubora tulionao, fanya hivi, Kafu wakiona kama Yanga tunaenda labda sio kwa njia halali, tukimaliza lile kundi letu kulipasua, tukishafika robo finali walete kundi la Simba tuanze nalo.
Nataka kundi la Simba tena?
Ili sasa tuwaonyeshe kwamba sisi robo finali tunaenda kwa njia yoyote ile. Tukimaliza lile kundi la kwetu yani tukishamgonga leo JS Kabylie, umenielewa? Mwezi wa kwanza tukirudi hapa tunampasua yule nani? National Real. Tunakuwa na alama 9.
Maana Ali Ali unampiga nje ndani.
Sasa ona nani wakuuliza hilo nani? Hilo la kuuliza. Alitudhulumu goli kipindi kile, wewe umesahau. Nasema hivi, National Real tunampasua hapa mwezi wa kwanza. Tunakuwa na alama ngapi? 9. Sema 9. Umenielewa? Tunamfuata kule.
Hizo sasa hesabu zako.
Sasa hesabu zangu za wana Yanga hizo zinaeleweka.
Za wana Yanga.
Hapa sasa hivi hamna calculator, calculator tunawapa ndugu zetu. Msimu uliopita tulinunua calculator nyingi tunazo. Wakihitaji waje tuwazimishe, tunawapa wakazitumia. Tunaenda kule, tunaenda kumalizana na National Real. Tunampasulia kule kule. Umenielewa? Nje ndani. Inakuwa alama 12. Sisi tumeshafika robo finali. Umenielewa? Tumeshafika Robo finali.
robo finali.
Tunakuwa tunamsubiri nani hapa? Tunakuwa tunamsubiri nani? Si hayupo. Tunawaambia hivi kwa bonus, tunawaambia CAF bonus. Lete kundi la Simba lije huko. Tulipasue nalo.
Simba
ana qualify na nani? Anacheza na nani? Hapa amefungwa. Anaenda kule anafungwa. Ngoja sikiliza. Unajua siku njema huonekana tangu asubuhi. Umenielewa? Na mipango yako ukipanga vibaya mapema ndio hata maisha yako yanapokuwa. Leo Simba amesafiri mafungu mafungu. Maki hata training kule inakuwa tofauti. Akifungwa na mlamna. Ndio maana anasema le pila la Pantev matatu. Hakuna tofauti na naye kushinda kijiweni kaanga karanga.
Acha masiara.
Ni lile lile.
Kocha professional
Professional wapi? Ngoja kwanza wapi leo ndio nataka niwaambie. Yule Pantev matatu. Mimi nashangaa Simba wametumia vigezo gani vya kumpa awe meneja. Labda wameishiwa mameneja au hawakujua. Matatu Pantev yule ni mshikaji wangu mimi nikiwa dalali Mbeya. Nimefanya naye kazi ya udalali. Nakupa sasa hizo. Sasa unabisha.
Chebe.
Sasa unabisha.
Kwa maana Matatu unamjua toka kitambo sana.
Kitambo mimi niko Mbeya napiga misha za udalali. Nimepiga naye sasa. Umenielewa? Sijajua kwa sababu mwenzangu ni mweupe, anajua lugha za nje. Umenielewa? Na hiyo kozi ya kuwa meneja wa mpira sielewa ameutolea wapi. Sielewi. Ila Simba kaingia mazima mazima. Gwanja wanamchukua dalali anamweka pale. Yale matatu unayoyaona. Umenielewa? Zile ni ramani za viwanja vya Mbeya. Sasa unabisha nini? Mimi nakwambia zima zima, niache interview yako. Zima. Zile unazoziona wao wanasema ni tattoo, sio wao wanasemaga eti anapomwelekeza Mpanzu eti anamwambia pita humu. Vile ni viwanja vya Mbeya.
Kwanza
Kuna blokoti pale utaiona. Mimi ndo nakwambia sasa. Umenielewa? Kuna Isiase. Umenielewa? Zimo mle. Mimi sinajua michoro yote, mambo yote. Mwanangu nimepiga naye hadi Ulanzi.
Yule yule
Pantev matatu unayemsifia wewe. Unayemuona mashine.
Kocha professional.
Hey. Simba hawajui. Udalali wake ameenda kudalalia Simba. Ndio hapo sasa hivi anapigwa. Leo amepigwa game ya kwanza, anaenda kula anapigwa, biashara imeisha. Wataanza kuingia tena sokoni. Umeelewa? Hey. Mwanangu. Madalali wa Mbeya, shikamoo. Mmepata wawakilishi. Mimi nimeko kwenye vipaza sauti, mwenzangu yupo Simba. Hey.
Maana wewe sasa kati ya Pantev na nani
Hai, inafahamika.
Yeye
Hey.
Mimi nilikuwa bado kadogo kadogo.
Kwa mimi PC naipataje sasa?
Wakati huo tunasaka mzee, tunaulizana wateja, tunaambizana kiwanja cha Isese vipi, mteja yupo amenyoka, kwambia kipo, anaangalia tu.
Basi kama unaweza sogea basi Kariakoo hapa.
Isese vimebaki viwanja viwili, umenielewa?
Eh?
Ila kuna kingine kikubwa square mita 800 kipo Blokoti, naambia twende.
Lakini Ahmed Ally alizungumza kwamba bado Young Africans hamjapata timu ambayo ya kukutana naye.
Ah, poa basi nenda nitachukua hata kesho.
Alitaka tukutane na nani?
Wewe sasa
Ngoja, alitaka tukutane na nani?
Nitachukua kesho basi.
Kwa sababu yeye namba 5 kwa ubora barani Afrika, nimekutana naye msimu huu nimempasua. Amekuja AS FAR Rabat mwenye vikombe vingi vya kafu, nimempasua. Anataka tukutane na nani? Wewe muulize.
anasema mbahatisha.
Kama mwambie hivi, huyo Ahmed Ally leo nakwambia Dayo Media na kuagiza mimi kwa mwambie hivi Ahmed Ally, kama ana uwezo kuiomba Man City, ana uwezo kuiomba Arsenal, ana uwezo kuiomba Chelsea kuja Tanzania icheze na Yanga, alafu akishuhudia Yanga ikimfunga hizo timu, mwambie aziombe zije hapa.
Kwa maana unataka kuniambia aje Man City, aje Chelsea, aje Arsenal. Hapa kutana Yanga.
Atoki.
Eh?
Atoki. Hatoki.
Uchebe.
Uchebe nini? Mnashangaa nini? Hatoki.
Kwa sasa hivi hamtaki tena Al Ahly, mnamtaka Man City, mnamtaka Chelsea.
Sasa National Rally sinamfunga nje ndani.
Al Ahly huyo.
Basi tufanye hivi. Kama mnataka, labda kama muamini ubora wa Yanga, tufanye hivi. Hiki kikosi cha kwanza leo cha Yanga kicheze leo na JS Kabylie. Umenielewa? Alafu kikosi kingine tumwambie nani? Alikamwe akimege. Tumeenda wachezaji 20 ngapi? 25. Umenielewa? Wachezaji 25. Amege 11, 14 wabaki kule nani? Algeria. 11 wasafiri waende Mali. Umenielewa? Waende Mali. Ndugu zetu wakae pembeni. Sisi leo tunashinda. Hicho hicho kikosi kienda Mali kucheza na Stade Malien kinashinda.
Eh?
Mimi nawaambia.
Chebe.
Mimi nawaambieni tuna kikosi kipana, tuna kikosi chenye uhakika, tuna kocha wa boli.
Chebe. Eh.
Yaani yule Enzo wa Chelsea, yule kocha mkuu wa Chelsea.
Enzo Maresca.
Enzo Maresca, yule wa Chelsea, yule kocha msaidizi wake alikuwa Pedro Gonçalves.
Ah ah.
Nakupa mbinu za kivita.
Chebe huyo.
Sasa nakupa mbinu.
Msaidizi wake?
Huyu ndio Pedro Gonçalves.
Kwa vipi msaidizi wake?
Huyu Pedro Gonçalves.
Enzo Maresca.
Yes, wa Chelsea.
Msaidizi wake ipo Young Africans.
Yeah. Hey, yeah. Hiyo sio la kubisha baba. Umeelewa? Pila linapigwa, boli linatembea. Lamani mtupu pale zinatembea, sio za viwanja vya ISS na nani na Blokoti hapo. Umeelewa? Ngoma unaiona hiyo. Wewe mwenyewe juzi umeona hao watu wa Simba wenyewe wanasema la, hii Yanga hii la bwana. Hakuna haja ya kulipia DStv. Ngoja tuwe tunalipia Azam, tuwe tunamwangalia Yanga.
Neno la mwisho sasa kuambia mashabiki wa Simba akiwemo Kisugu.
Mwambie pole wakati anaopitia tunajua. Umenielewa? Ila tutaishi nao kama familia. Umenielewa? Wote wa Tanzania. Msiba mwenzio msiba wa kwako. Umenielewa? Maumivu ya mwenzio ni maumivu ya kwako. Kwa hiyo najua hali wanayopitia sasa hivi ni ngumu. Umenielewa? Ila ukimuuliza, ukimuona anang'aa, ni mafuta tu yanasaidia.
Wakati Kisugu anang'aa.
Ila kwenye akili kuna changamoto, kwenye kichwa chake kuna maumivu. Wewe ujiulizaje kwa nini Kisugu muda wote anavaa miwani?